Hello guys, hope you're doing well. Mi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Guys, kuna kitu inaendelea, kuna kitu inaendelea hatujui guys. Mnakumbuka kuna huyu Pastor Shaw. Wakati Pastor Shaw alikuwa kidnapped, a lot happened. Vitu mingi sitaongelea guys. Mliona kile kitu ilifanyika na ikafika mahali ikasemekana Joshua alisaliti nani? Pastor Shaw. Wakati alimsaliti akachukua 2 million, alipewa hongo ya 2 million na Futsubishi. Mimi sijui kama alipewa ama hakupewa, but anajua ukweli ni kama alipewa ama hakupewa. So Joshua ndiye anajua kama alipewa ama hakupewa. Then after that, after rumors kuwa amepewa 2 million, Joshua aliondokea hiyo kesi, aliacha Stano hospitali, akaachana na Stano hata before apone, akasema hataki kazi. The main reason ya kusema hataki kazi hajaituambia, alisema tu hataki kazi. Akakuja akasema hataki, hiyo ni kama acting cause ni wapi mliona ati mtu anaingia hospitali na panga, ni wapi? So kuongea kwake alikuwa anamaanisha it's like they were acting, but we fail to understand kuact aje juu Stano alitolewa kidney, inafika aje ni kuact mpaka mtu anatolewa kidney? Joshua mwenyewe alikuwa na maalama kwa uso huku, alikuwa ameumia ile kupigwa, alipigwa guys, mlimuona alitolewa kwa maji kwa gunia. Na history ya Futsubishi, kuna huyu Peter 254. Peter 254 alikuwa anashinda amefuatilia hii kesi ya msichana wa Futsubishi, mnakumbuka? Hadi guys, kuna fans walikuwa wanamuonya, wanamwambia Peter, usikuwa unaalika nani msichana wa Futsubishi ama anakuita mahali unaenda. Unajua Peter alikuwa anaitwa na huyu msichana wa Futsubishi, anaenda mpaka hata ilikuwa kuna time karibu akidnapiwe, wakamuonya akusikia. Then ikafika mahali Peter 254 akahost huyo nani Joshua. Wakati alihost Joshua, wakakaa chini wakaanza kuongea, wakaongea ongea mambo kadhaa, but mafans hawakuridhika na hiyo kuongea kwao. Kila mtu alikuwa against Joshua, unaona. Baada ya siku 3 after Peter alipost hiyo nini, hiyo video yenye walikuwa na nini na conversation, ilikuwa baada sijui ni siku kadhaa ama let us say just a week, Peter akaenda missing guys. Wakati Peter alienda missing, it's almost 2 weeks plus hatujaona Peter. Then ujo nani Pastor Shaw amerudi ground after amepona. After amepona, si unaona amerudi ground. Joshua alikuwa amekuja akahepa, but immediately nani Stano amerudi ground, Joshua tena amerudi ground. Na Joshua amerudi ground, mnamuona ako na ule askari alikuwa anajiita OCS Zakayo. Huyu Zakayo ndio alikuwa anafanya kazi na Futsubishi. Na huyu Zakayo ndio alikuwa kama askari mwenye alikuwa anasimama kwa road, mambo na trafficking, vitu kama hizo. So alikuwa anapeana security kwa zile kidney na viungo za watoto zenye Futsubishi alikuwa na transport kama wameua watoto. Mnakumbuka walikuwa mpaka na harusi. Wakati walishika Futsubishi wakiwa na harusi, Futsubishi alikuwa na kichwa ya mtoto kwa nini, kwa box. Sasa huyu nani, huyu askari ndiye alikuwa anashinda amesimamia wa transport, kusikuwe na mtu yeyote atawasimamisha kwa njia. We, sasa tunaona ni Zakayo saa hii wanashoot na huyu nani, na huyu Joshua. Huyu Zakayo alikuwa adui wa Pastor Shaw. Futsubishi alikuwa na adui wa Pastor Shaw. But you can imagine Joshua amekuwa ana interact nao. Then Joshua mwenyewe hajaitueleza wakati alishika Futsubishi, alimshika aje na alimpata aje na nani alimuonesha territory yako ndiye akamshika, na wakati alimshika alifanya nini na nini, na wakati alimshika ilikuwaje tena akahepa, hajai tu explainia. Guys, saizi mnaona amerudi ground na ako na huyo Zakayo. Zakayo naye ako na bunduki. Sasa mimi sijui ni nini inaendelea guys. Kuna Peter ako missing, alafu kuna huyu Zakayo ako kwa scene. Zakayo naye alikuwa anafanya kutransport viungo za watoto. Then kuna Pastor Shaw akiwa adui wao wote. Guys, what is happening? Ni nini inaendelea guys? Unajua I fail to understand. Sasa hatujui ni Peter ni kupotea kwake, amepotea ama ameamua kuquit ama alipotelea kwa mikono ya ule afisa Charles. Juu unajua tena bado huyu nani Peter alikuwa anafuatilia ile kesi ya Senior Dave, bado alikuwa anamsaidia. Na Charles tena hatujui kama Charles aliona Peter atasaidia Dave akaona mkidnap ama alipotelea kwa mikono yao watu wa kina Futsubishi, hatujui guys, where is Peter 254? Mambo inazidi kuchemuka huku kwa mtandao, unakaa hivi mambo inazidi kuibuka, sijui ni nini na happen guys. Maybe kuna mtu ako na idea, mtu elezeni nini na happen, what is happening. Anyway, thank you for watching guys.